Karibu sana, naitwa Dr. Nature. Tutaenda kujifunza kuhusu aina ya watu ambao wapo katika hatari kubwa ya kuweza kupata saratani ya koo la chakula. Koo la chakula ni muhimu kwa sababu ndio ambayo linaunganisha mdomo pamoja na tumbo. Kwa hiyo hivyo kama likipata shida, itakuwa ni hatari kubwa zaidi kiafya, kwa sababu chakula ndio ambacho tunakihitaji kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kusurvive. Kwa hiyo kuna aina ya watu ambao wapo katika hatari zaidi ya kuweza kupata saratani ya koo la chakula, na hivyo unapojitambua kama upo katika kundi hilo la watu ambao wapo katika hatari, ni muhimu sana kwako wewe kupata nafasi hii nzuri ya kuweza kuchukua hatua za kujikinga zaidi. Kundi la kwanza ni watu ambao wapo katika umri kuanzia miaka 45, miaka 50 na kuendelea, namaanisha watu ambao tayari umri wao umeshakwenda zaidi. Kwa hiyo watu ambao wapo katika kundi hili wana hatari zaidi ya kuweza kupata maambukizi, saratani ya kansa ya saratani ya koo la chakula, kwa sababu ya namna ambavyo tabia za seli zao zinakuwa. Na kundi lingine la watu ambao wapo katika hatari ya kuweza kupata saratani ya koo la chakula ni wanaume. Wanaume sisi hapa tupo katika hatari kubwa kwa sababu tuna hatari ya kupata saratani ya koo la chakula mara tatu zaidi ukilinganisha na ambavyo wanawake wanaweza wakapata saratani ya koo la chakula. Na hivyo sisi tuna asilimia 75 na wanawake wana asilimia 25. Kwa hiyo kuwa tu mwanaume tayari upo katika hatari ya kupata saratani ya koo la chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchukua tahadhari ya kuepuka visababishi au vitu ambavyo vinaweza vikapelekea wewe ukapata saratani ya koo la chakula. Na kuna kundi lingine la watu ambao ni Waamerika weusi au wanaita African American African, wa Afrika weusi wa Marekani au wa Amerika. Wao pia wapo katika hatari zaidi ya kupata saratani ya koo la chakula ukilinganisha na makundi mengine ya kijamii duniani. Kwa hiyo kuwa katika makundi kama haya pia yanakusababisha wewe kuweza kuwa katika hatari hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuchukua tahadhari. Na wengine wanajiingiza wenyewe katika kuwa katika makundi ya hatari. Kwa mfano watu ambao wanatumia vyakula ambavyo vinapelekea mtu kupata saratani ya koo la chakula. Kwa mfano watu ambao wanatumia sana pombe, ambao wanatumia sigara pamoja na tumbaku, watu ambao wanatumia madawa bila kufuata taratibu wa kitabibu, pia nao wanajiingiza katika hatari ya kuweza kupata saratani ya koo la chakula. Na hivyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba upo katika kundi gani, lakini pia kama haupo katika kundi hilo ni muhimu sana kuweza kuvijua vitu vinavyoweza kupelekea wewe ukaweza kupata saratani ya koo la chakula. Kwa hiyo ni muhimu sana ili tuweze kuepuka ugonjwa huu wa saratani ya koo la chakula. Na kuna mambo mengi ya kujifunza kuhusu saratani ya koo la chakula, lakini hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha subscribe na kitufe cha kengele pembeni yake ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii. Kuna masomo mengi ambayo tutaendelea kujifunza, na zaidi unaweza kujifunza kupitia website yetu. Nimeandika makala kwa ukamilifu wake katika channel yetu ya www.naturecare.co.tz. Bonyeza hapo link chini, unaweza kuingia na kusoma vizuri kwa umakini zaidi. Karibu sana na Nature Care.
Tafiti zilizotumika katika video hii, linki yake inapatikana katika description box. Hakikisha umefungua description box na kuweza kuangalia hizo link. Na kama ungependa kupata ushauri wa masuala ya afya kuhusiana na matatizo yako ambayo yanakukabili, pia angalia utaratibu na mawasiliano yaliyo katika description box. Asante sana kwa kuangalia video hii, tunakukaribisha sana, na kama umeipenda video hii hakikisha kwamba umebonyeza kitufe cha like na toa maoni yako au maswali katika sehemu ya comment, na hakikisha kwamba umeshare pamoja na marafiki zako kwa kuwatumia katika Facebook na mitandao mingine ya kijamii kama WhatsApp, ili pia nao waweze kujifunza. Bila kusahau, hakikisha kwamba umejisajili katika familia kubwa ya Nature Care kwa kubonyeza kitufe cha subscribe hapo chini, ili tuweze kuwa pamoja katika familia hii kubwa ambayo tunajifunza kanuni mbalimbali za kutunza na kujali afya zetu.